Mimi kimeni surprise. Mwanzoni nilihisi labda ngoma ni ya Manengo kwa sababu Manengo amezoea kufanya ngoma akiwa na wasanii wengi sana wa hip hop. Wasanii tena wa level ya juu, sio wasanii labda wa kudunduliza, wasanii wenye profile kubwa wa hip hop Tanzania. Sasa hii ngoma bwana nimeisikiliza kiukweli. Mimi kitu ambacho kimenifurahisha ni umoja wa hao wasanii, then idea ya wimbo Business Mind, then wamekaa, ngoma imefanyika sehemu moja, wako boardroom, sawa. Nimemuona pia Duma mwigizaji yule yumo pale, ni kama ndo mtu ambaye anaongoza vikao, si ndo businessman mwenyewe. Then wasanii wanaanza kutoa mawazo yao. Unajua yale mawazo ukiyatoa mko kwenye kikao, kila mtu anatoa wazo lake. Sasa wao kwenye kikao chao kila mtu ana present wazo lake kupitia muziki. Yaani wapo kwenye kikao cha kibiashara, ndio maana wamekiita Business Mind. Then kila mmoja anachangia mawazo kwenye kikao. Ameanza Azna Mponda, akaja Baby Boy. Man, Baby Boy wana kitambo sana, lakini sasa hivi namuona anafanya kazi I think Wasafi Beti, si Wasafi Beti. Naona ni mtangazaji pale, lakini mshikaji bado ana madini kinoma Baby Boy mzee. Yaani kiukweli amenifurahisha sana kwenye verse yake. Then kwangu mimi nimependa sana verse ya P Mawenge, Nikki Mbishi, hata Azna Mponda, cause Dingi kaua mno. Nilipopita pamoja na Max, kiukweli Country ikapiga unyamwezi. Nilipopita kwenye comment za watu nikasema ngoja nisome comment wadau wanasemaje kuhusiana na hip hop. Kabla ya kusoma hizi comment za mashabiki niseme kitu kimoja. Hip hop ikitaka kurudi lazima wasanii wa hip hop washirikiane. Kabla tunataka kuirudisha hip hop kwenye heshima yake na kwenye level ya juu, lazima vitu kama hivi tuvione sana. Lazima tukutane na muunganiko wa wasanii wa hip hop wakifanya ngoma ya pamoja kama nataka hip hop irudi. Na ngoma hii kwa mfano wakiamua kuitilia mkazo kwenye upande wa promotion, hili goma linaenda mbali sana. Sasa nikawa napita kwenye comment za mashabiki, kuna mshikaji kaandika, amesema based on lyrics, punchline, swags and flow. Akasema P Mawenge, akawatagi Nikki Mbishi, Mex Cortez, Manengo, One Incredible, Baby Boy, Country Boy, Azma Mponda. Then kuna mwingine akasema kwa punch ni One Incredible kaua, kwa flow Mex Cortez kaua, kwa swags Country no doubt. Akasema kwa vocal Azna Mponda, vocal ya kidume. Mwingine akasema kwa commercial Baby Boy katisha, sema inabidi abadili jina, manake asiwe anajiita Baby Boy tena, ajiite jina lingine la kikubwa kwa sababu kishakuwa mkubwa. Then mwingine akasema kwa kunata Nikki Mbishi.